Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Siku ya tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya 7/7. Kwa sababu sio siku ya kazi, tutakuwa na kongamano hapa asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Tunakwenda kushughulika kufungua malango ya ndoa na familia. Unaweza ukaniuliza, mchungaji, kwa nini tufungue malango ya ndoa na familia? Niombe alafu nikupe point kidogo. Baba, katika jina la Yesu, uweza wako na nguvu zako zikawe dhahiri. Bwana, uonekane katikati yetu ukitusaidia. Uweza na nguvu na mamlaka vikawe pamoja nasi. Simama ndani ya kongamano hili, ndani ya mwezi huu wa 7, Mungu ukaonekane. Tunakutafuta Mungu usiyeshindwa. Dhihirisha nguvu zako, dhihirisha uweza wako na mamlaka yako, Mungu unayetawala. Bwana onekana, uje katikati yetu na utusaidie. Unayetawala na unayemiliki, uonekane na udhihirishe nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amina. Kwa nirudie maneno haya, mtu wa Mungu, kwa habari ya ibada ya tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya 7/7. Tunakwenda kuwa na kongamano asubuhi saa 2 mpaka saa 6, na ile kongamano linakwenda kubeba ujumbe unaosema jinsi ya kufungua malango ya ndoa, malango ya familia. Swali, kwa nini tufungue malango ya ndoa? Kwa nini tufungue malango ya familia? Unaposema ndoa, ndoa ndiyo inayozaa familia. Hapa ninataka ujifunze kitu kimoja. Ukisoma Zaburi 115, andika, tuanzie mstari wa 9. Biblia inasema, enyi Israeli mtumaini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao.
Enyi malango, enyi mlango wa Haruni, mtumaini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi wamchao Bwana, mtumaini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa ndoa, ataubariki mlango wa watoto. Anasema Bwana ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, atawabariki wamchao Bwana wadogo kwa wakubwa. Atawabariki wamchao Bwana wadogo kwa wakubwa. Bwana awaongeze nyinyi, nyinyi na watoto wenu. Na mbarikiwe nyinyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mstari wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa mahali hapa, mtu wa Mungu, unaweza ukaona mambo ya msingi. Bwana anasema anakwenda kuubariki mlango. Hapa alikuwa anaongea na taifa la Israeli. Anasema Bwana ametukumbuka. Bwana aubariki mlango wa Israeli. Bwana aubariki mlango wa Haruni. Maana yake maombi yetu ndani ya tarehe 7 na kwenda kuomba kwa ajili yako, Mungu aubariki mlango wako. Anayeamini aseme amina. Bwana aubariki mlango wako. Kwa mlango wa ndoa yako, mlango wa familia yako, ni lazima uombe ubarikiwe. Twende Mwanzo 11. Ziko ndoa ambazo malango yake yamefarakanishwa. Kwa lazima hizi ndoa ziombewe ili malango yake yaondolewe, mafarakano yaingie mapatano. Mwanzo 11 mstari wa 7. Kwa nini tuombee malango ya ndoa na malango ya familia? Sababu ya kwanza ni kuondoa mafarakano ndani ya ndoa, kuondoa mafarakano ndani ya familia. Mwanzo 11 mstari wa 7. Anasema twende tuwachafulie usemi wao kwa wao wasisikilizane. Tunaweza kuwa na familia isiyosikilizana. Tunaweza kuwa na watoto ndani ya familia wasikilizani. Mathayo 15:13, kila mafarakano yaliyopandwa katikati yenu yanakwenda kung'olewa. Nataka nisikie amina kwa mtu anaelewa. Kwa mahali hapa tunajifunza. Bwana anasema watu hawa ni wamoja, lugha yao ni moja, wanapanga kwa mamoja, wanania kwa mamoja. Lakini hapa anasema tukawafarakanishe wao kwa wao. Wewe ambaye ndoa yako ina mafarakano, tarehe 7 njoo tung'oe mafarakano. Wewe ambaye familia yako haina maelewano, tarehe 7 mwezi wa 7 saa 2 asubuhi njoo tung'oe mafarakano. Mafarakano ni mbegu. Mathayo 13 mstari wa 24 hadi 28. Anasema mtu mmoja alilima shamba akapanda mbegu njema, watu walipolala adui yake akapanda magugu. Kweli una shamba, shamba ni ndoa. Kweli una shamba, shamba ni watoto. Kweli una shamba, shamba ni familia. Lakini mbegu inayoota katikati yenu ni mbegu gani? Chungulia familia yenu uone kama hakuna umuhimu wa kuja mbele za Bwana kuomba. Kwa tarehe 7 kila panda solipanda Baba yetu wa mbinguni, lile pando linakwenda kung'olewa.
Nasema pando linakwenda kung'olewa. Kwa ninakutangazia mapema ili uelewe kwamba yajayo yanakwenda kukusaidia. Kongamano hili la kufungua milango na malango tunakwenda nalo mpaka tarehe 31, lakini lazima tuende nalo kwa kuligawana vipande kwa vipande. Sababu ya pili, andika sababu ya pili ya kufungua malango ya ndoa na familia. Kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari ule wa 21. Hapa tunakwenda kushughulika na malango yaliyofungwa ya uzazi. Kuna watu wana ndoa, lakini ndani ya ndoa yao wanahitaji watoto. Mwanzo 25 mstari wa 21 inaongelea ibada ya tarehe 7 mwezi wa 7. Hapa anasema Mwanzo 25 mstari wa 21, Biblia inasema Isaka akaomba kwa ajili ya mke wake Rebeka. Rebeka alikuwa zai, tumbo lake lilikuwa limefungwa, na Bwana akamuitikia, yule mama akabeba mimba. Kwa watoto ni baraka toka kwa Bwana. Kwa lazima wale ambao wana shida kwenye uzazi, siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 saa 2 asubuhi mpaka saa 6 waje hapa wakutane na Mungu anayefungua matumbo. Isaya 22:22. Bwana anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi, wa tumbo la Daudi, wa ndoa ya Daudi nimeuweka begani mwako, nawe utafungua, hapana atakayefunga. Nawe utafunga, hapana atakayefungua. Sasa kama nitafungua, wewe uliye rogo usizae, wewe uliye logo usizae, wewe uliyetupiwa uchawi, wewe uliyewekewa vikwazo vya kila namna, Bwana anakwenda kuyafungua matumbo na hayo matumbo yanakwenda kuzaa. Sababu ya tatu ya kufungua malango ya ndoa na familia tutaipata kitabu cha Mwanzo sura ile 25 mstari wa 22 hadi 23. Tunaona Rebeka siku zake za kuzaa zilipofika. Haleluya. Biblia inasema watoto wakashindana tumboni. Mwanzo 25 mstari wa 22 hadi 26, watoto wakashindana tumboni. Mama huyu alipoombewa alibeba mapacha, lakini mapacha hao karibu wamuue. Walianza kupigana ndani ya tumbo la mama yao. Rebeka akaenda kumuomba Bwana, akamwambia Bwana, kama kuzaa ndio huku, kwani faa nini? Rebeka anaombea uzazi. Na we baba na we mama, ombea uzazi wako. Yako matumbo yaliyozaa magomvi. Kaka haelewani na mdogo wake, mdogo wake haelewani na kaka yake, kaka haelewani na dada. Ni vurugu tupu watoto wako. Sio baraka namna hiyo. Rebeka anaenda kumwomba Bwana, Bwana anamwambia ndani ya tumbo lako kuna makabila mawili yamefarakana, Esau na Yakobo. Esau ndiye Edom. Watoto wakafarakana tumboni. Kwa hapa tunaona maisha ya Yakobo na maisha ya Esau, ugomvi wao ulianzia tumboni, sio kwenye kande. Mama, baba, uzao wako unaweza ukapigwa tokea tumboni. Lakini tarehe 7 mwezi wa 7 tumbo lako na libarikiwe kwa jina la Yesu. Mama anaomba kwa ajili ya uzao.
Lango la familia, lango la ndoa lisipofunguliwa, wako watu watalifunga. Kwa naitangaza ibada hii ili aliyoko mbali aje karibu, ili Mungu apate kumhudumia na amsaidie. Tarehe 7 mwezi wa 7. Utasoma na Mwanzo 30 mstari wa 22 hadi 23. Andika, mimi nakupa lecture. Tunamuona Raheli aliolewa, lakini tumbo lake lilifungwa. Biblia inasema Bwana akamkumbuka Raheli. Raheli naye akazaa, akapata mimba. Akasema Bwana ameiona aibu yangu. Tarehe 7 mwezi wa 7 Bwana anakwenda kukuondolea aibu yako ndani ya ndoa. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kuna aibu kwenye ndoa. Akasema Bwana ameniondolea aibu yangu. Aibu zinatofautiana. Unawezekana una ndoa lakini ndoa yake imefunikwa na aibu. Tarehe 7 Bwana aiondoe aibu yako. Kwa nini tuombee malango ya ndoa na familia? Yako malango ya ndoa yaliyobeba vifo, yaliyobeba misiba, kila mwaka ni kuzika. Pende kitabu cha Ruthu sura ya kwanza. Mimi nakupa maandiko. Hapa tunamuona mwanamke Naomi akiwa na mume wake anaitwa Elimeleki. Elimeleki mahali hapa tunamuona Elimeleki Mwefrathi wa Bethlehem, mke wake anaitwa Naomi. Wakaoana hawa wakazaa watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Maroni na mtoto wa pili anaitwa Kilioni. Biblia inasema kawepo njaa Bethlehem. Huyu baba akaondoka akaenda katika nchi ya Moabu kwenda kutafuta chakula kwa ajili ya familia yake. Biblia inasema alipofika kule, kwa habari ya familia, yule baba akafa, Elimeleki akafa. Mama Naomi akabaki na watoto wawili, wakaoa kule Moabu. Mmoja akamuoa Ruthu na mwingine akamuoa Orpa. Walikaa kipindi cha miaka 10, Maroni na Kilioni wakafa. Huyu mama Naomi akabaki ana watoto. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza. Huyu mama akafiwa. Biblia inasema huyu mama akafiwa na mume wake, akafiwa na watoto wake wawili. Mama Naomi anasema, ndugu zangu, msiniite Naomi tena, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mabaya. Kuna ndoa ambazo zimebeba misiba, kila kinachozaliwa kinakufa. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye uzao, iwe ni kwenye familia, kinachozaliwa ni kinakufa. Nataka nikutie moyo kwamba wakati umewadia, kile cha kufa akitakufa tena. Kwa hapa tunaona ndoa ya Naomi inafunikwa na mafarakano, inafunikwa na vifo. Kwa mama aoni wema, mama anaona mabaya. Jioni ya leo Bwana akuondolee mabaya. Kwa wewe ambaye ndoa yako imezaa kufa kufa na inazaa mapooza, lazima hayo mapooza yaondoke. Anayeamini aseme amina. Sababu nyingine kwa nini tuombee, tufungue malango ya ndoa na familia. Kwa nini ndoa yako iombewe? Kwa nini uzao wako uombewe? Kwa nini familia yako iombewe? Kwa nini watoto wako waombewe?
Tunafungua malango ya ndoa na familia ili kuondoa roho za umasikini endelevu. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 7. Mahali hapo tunamuona mwanamke. Biblia inasema mmojawapo wa wake za wana wa manabii akamwendea nabii Elisha akamwambia, hapa tukahapo ni pazuri, hapa tukahapo ni pazuri, hapa tukahapo ni pazuri. Lakini anamweleza mme wangu amekufa, naye mme wangu alikuwa ni mcha Mungu, mme wangu ameacha watoto, mme wangu ameacha madeni. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 7, kaacha madeni. Mahali pale Biblia inaeleza akaja aliyekuwa anamdai, anakuja kuchukua watoto wa huyu mama mcha Mungu waende kuwa watumwa. Mama anakimbia anaenda kwa mtu wa Mungu aitwaye Nabii Elisha, aliye na neno la kufungua malango na milango ya familia. Elisha anamwambia mama, nikufanyie nini? Elisha anamwambia mama, una nini? Elisha akaomba kwa ajili ya chupa ya mafuta mama aliyokuwa nayo. Akamwambia mama, kuanzia leo hautakuwa na madeni, nenda ukazalishe vinavyozalishwa, nenda ukazalishwe vinavyozalishwa, nenda ukafuge vinavyofugika. Yule mama akaenda akaanza kuzalisha, lango lake badala ya kuwa na madeni ikawa na mafuta. Yule mama akawa na kiwanda cha mafuta, akaanza kuuza mafuta. Madeni kwenye familia yaliondoka kwa sababu ya neno la Mungu. Sema amina. Kwa lazima itamkwe neno litakaloweza kuondoa madeni kwenye malango ya familia. Kuna watu hapa tunateswa na mfumo, tunateswa na urithi, tunateswa na baba zetu na mama zetu ambao walituzaa, walituendesha namna hiyo. Jioni ya leo ya tarehe, jioni ya leo nataka nikutie moyo, lakini ikisisitiza tarehe 7 mwezi wa 7, siku hiyo tunashughulika ndoa zenye madeni, madeni hayataonekana tena. Sikwambii kwamba nakuita hapa nikufutie madeni, hapana. Bwana ataitia akili yako nuru. Huyo mama alikuwa na mtaji lakini hajui kuzalisha. Elisha akauombea mtaji wa huyo mama, mama akaenda akazalisha, yeye na watoto wake wakapata mafuta ya kutosha. Kuna watu wana mawazo kwamba labda siku hiyo tutakuwa tunafuta madeni. Hapana, deni dawa yake ni kulipa, sio kufutua. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kwa nini tuombee lango la ndoa? Hilo ndio swali tunatembea nalo. Sababu nyingine kwa nini tuombee ndoa? Tunakwenda kuombea malango ya ndoa, tunakwenda kuondoa roho ya kudharauliwa ndani ya ndoa. Baba anamdharau mama, mama anamdharau baba. Esta 4 mstari wa 1 hadi wa 16. Huyu mama alikuwa ni malkia, lakini hakupewa heshima na mume wake, kiasi cha kwamba mwanamume huyu alisaini waraka Esta 3:13 wa kuua familia ya mke wake. Unaweza ukawa na mume anachukia familia yenu, anamchukia mama yako, anamchukia baba yako, anachukia ndugu zako, hataki kuwaona, akiona ni kichefuchefu. Unaweza ukawa na mke kichomi, naye anachukia mama yako, baba yako, ndugu zako, akiwaona kichefuchefu. Nao ndio wengi. Haujaanza wewe. Ahasuero anataka kumloga. Ahasuero anaandika waraka, anasema Wayahudi wote wauawe. Esta 3:13, baba mkwe auawe, mama mkwe auawe, shemeji auawe, mjomba auawe. Esta 3:13. Unaweza ukaona roho mbaya Inaweza ikawa ndani ya ndoa na ikatawala ndoa, matokeo yake ikazaliwa disaster na design. Kwa tarehe 7 mwezi wa 7 tunakwenda kushughulikia hizo roho mbaya. Mnaweza mkachukiana mpaka mkaelekea kuachana kwa sababu shetani ameingia kazini. Esther ilibidi afunge siku 3. Esther 4:16 anamwambia Mordekai, nenda mkafunge na mimi nitafunga, nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Baada ya yale maombi, Esther sura ya 5, akaingia kwa mfalme, kibali kikafunguliwa. Kwa kibali ndani ya ndoa kinaombwa. Kibali cha ndoa kinaombwa. Kwa mama, baba, ombea ndoa yako, ombea mme wako, lakini tarehe 7 ni siku maalum ya kuyashughulikia haya. Nimemuomba Mungu usiku wa leo akawa ananiongoza vizuri. Nimesimama mahali hapa saa 7 usiku nikawa naandika pointi moja baada nyingine. Waongoze watu siku ya tarehe 7, mimi Mungu nitaonekana katikati yao. Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia. Kwa wewe usipoita Mungu kwa ajili ya ndoa yako, wako watu wabaya wataita. Familia zetu lazima ziombewe. Ndoa zetu lazima ziombewe. Watoto wetu lazima waombewe ili kuondoa mabaya ndani ya familia zetu. Zaburi 91:10, Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe. Wewe utakayehudhuria tarehe 7 mwezi wa 7, Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe, hayataingia kwenye ndoa yako, hayataingia kwa watoto wako, hayataingia kwenye familia yako, kwa sababu ziko familia zinazopatwa na mabaya. Kasome kitabu cha Ayubu sura ya kwanza yote. Ayubu alikuwa na watoto 10 wote wakafa. Ayubu alikuwa na watoto 10 wote wakafa. Ayubu alikuwa ni tajiri, anaangamia, tajiri wa ng'ombe, tajiri wa mifugo, vyote vikaondoka. Mabaya yaliingia ndani ya familia yake. Kwa Biblia inaposema mabaya hayatakupata wewe, haina maana kwamba mabaya yapo. Mabaya yapo na mema yapo. Ndio maana tumesoma Zaburi 115, anasema Bwana anakwenda kuubarikia mlango wako. Wewe una mlango, mimi na mlango. Kwa kila mmoja asimame kwenye lango lake, amwambie Bwana, kwenye lango langu la ndoa, kwenye lango langu la biashara, kwenye lango langu la kilimo, kwenye lango langu la kazi, nataka Bwana unifungulie lango. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni, yeye atakayebisha nitamfungulia. Kwa mambo ya janja janja achana nayo. Kwa kongamano na tarehe 7 mwezi wa 7 siku ya 7/7 saa 2 asubuhi, usikose wewe mtu wa Mungu. Nimeongea haya, unaweza ukasema sina shida, sihitaji malango yangu yafunguliwe. Endelea. Zaburi 2:8 anasema niombe nami nitakupa. Kama unataka kuona siku njema kwa watoto wako, omba. Kama unataka kuona siku njema kwenye ndoa yako, omba. Kama unataka kuona baraka kwenye familia yako, omba. Hakuna janja janja inayoweza kusaidia, maombi yatakusaidia. Kwa kongamano hili la kufungua milango na malango siku ya tarehe 7 tutajikita kwenye maeneo hayo. Yako mambo mengi naweza nikayasema, lakini unahitaji Mungu aingie kwenye mlango wako. Unahitaji Mungu aingie kwenye familia yako. Unahitaji Mungu aingie kwenye ndoa yako, kwa sababu yeye yupo na anatenda na zaidi ya kutenda. Kitu gani unataka Mungu akumbuke kwenye malango yako? Kwa tarehe 7 ambacho tunakwenda kufanya, yako mambo ya kuzingatia, yaandike. Siku ya tarehe 7 tutakuwa kwenye hali ya kufunga na kuomba. Unapoamka asubuhi, weka chai pembeni na mandazi.
Bwana anasema namna hii haiwezekani mpaka kwa kufunga na kuomba. Hebu dhamiria ndani ya moyo wako, jitoe masaa 6 hayo masaa 7. Kitabu cha Ezra 8:21-23 anasema nikaamuru watu kufunga. Kwa hiyo taamka asubuhi, hatutakula hatutakunywa mpaka atakapohitimisha ibada saa 6, saa 7, saa 8. Nikaamuru watu kufunga pale penye mto wa Ahava, ili kujinyenyekeza kwa Mungu na kujitafutia kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Ezra 8 mstari wa 21 hadi 23. Haleluya. Kwa wewe hautakuwa wa kwanza kufunga. Bwana, tunaona watu wa Mungu walifunga, Mungu akawasaidia. Lakini ndani ya kufunga na kuomba, jambo la pili tunakwenda kumuinulia Mungu wetu mikono. Kutoka 17 mstari wa 11. Biblia inasema waziwazi, Musa alipoinua mikono, maana yake aliwainua Israeli, maana yake aliinua ndoa zao, maana yake aliinua maisha yao, maana yake aliinua familia yao. Alipoinua mikono, Israeli kwenye uwanja wa vita walishinda. Haleluya. Kwa hili na wewe upate kushinda na kushinda, lazima umwinulie Bwana Mungu mikono yako. Mikono yako inamuinua nani? Mikono yako inamuinua nani? Maombolezo 2:19. Nani unayemuinua? Kwa hiyo kwambii uje hapo inue mikono juu. Maombolezo 2:19 anasema inuka ulalamike. Mwanzo wa makesha umwinulie Bwana Mungu mikono kwa ajili ya watoto wako wachanga wanaozimia njiani. Kumbe watoto wetu wanataka mtu wa kuwainua. Ndoa zetu zinatafuta mtu wa kuziinua. Nataka nisikie amina Bwana. Nasema watoto wetu wanataka mtu wa kuwainua. Ndoa zetu zinataka mtu wa kuziinua. We mama, mikononi mwako unamuinua nani? Mzaliwa wako wa kwanza muinue. Mzaliwa wako wa pili muinue. Mzaliwa wako wa tatu muinue. Kadiri ya watoto wako unapaswa kuwainua mbele za Bwana, kuwatamkia neno. Ayubu 1 mstari wa 5. Ayubu aliwainua watoto wake. Biblia mahali hapa inaeleza kila asubuhi na mapema Ayubu alibeba sadaka. Sadaka za kuinuliwa. Anainua watoto wake, anamwambia Bwana, wanangu hawa yamkini wamekutenda dhambi, wamekufuru mioyoni mwao. Bwana, naomba uwalinde, naomba uwatunze. Kwa we baba, we mama, una watoto wako sekondari, una watoto wako vyuo, una watoto wako chekechea, hujui kesho yao. Kesho yao leo iweke mbele za Bwana. Ayubu anaomba, anaombea watoto. Usubiri watoto hali imekuwa mbaya ndio naanza kuvunja na kuharibu. Vunja leo. Kwa kongamano la kufungua milango na malango lina maana hiyo. Kuna watu tuna watoto hatujui kesho zao. Sinema tu. Kwa Ayubu hapa anawainua watoto wake na anawatolea sadaka. Na sisi tarehe 7 mwezi wa 7 tunainua ndoa na familia zetu kwa kutoa sadaka mbele za Bwana. Sadaka ni nini?
Sadaka ni kile kiendacho juu kwa Bwana. Sadaka inambeba mtoa sadaka na mtolewa sadaka mbele za Bwana. Matendo ya Mitume sura ya 10, andika mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana anamwambia Kornelio, sala zako maana yake maombi. Sala zako maana yake maombi. Sala zako maana yake maombi, na sadaka zako maana yake utoaji, vimefika mbele za Bwana. Una mtoto ameshindikana, ni mlevi, ni kahaba, kiruka njia, mlete mbele za Bwana kwa maombi. Bwana ndiye mfinyanzi. Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana anaweza kufinyanga kilichoharibika kikawa kipya. Huna sababu ya baba, huna sababu mama kukata tamaa, mlilie Yesu. Alimwambia Yeremia, nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi. Alipokwenda kwenye nyumba ya mfinyanzi, alimkuta mfinyanzi anafinyanga chombo. Biblia inasema kile chombo kiliharibika mikononi mwa mfinyanzi. Mfinyanzi hakutupa chombo. Mfinyanzi hakutupa chombo. Mfinyanzi hakutupa udongo. Na we baba usiwatupe watoto wako. We mama usiutupe uzao wako. Wewe baba, hata kama mtoto kashindikana, mlete kwa Mungu. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Kwa tunapoleta watoto, tunawaleta kwa mfinyanzi. Akafinyanga ule udongo, akaanza kuomba, anatamka upya. Na wewe omba, tamka upya kwa ajili ya watoto, tamka upya kwa ajili ya binti yako, tamka upya kwa ajili ya maisha yake. Mungu asiyeshindwa atanyosha mapito ya uzao wako. Shida ukata tamaa. Injili ya Luka sura ile ya 18 anasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Omba hata kama ulishawahi kuombewa. Kuna watu ni wajuaji, hata ukiwaambia namna gani hawaelewi. Lakini hapa nakupeleka tarehe 7 mwezi wa 7, kama Bwana Yesu hajarudi tutakutana hapa. Hayo ninayosema mimi sijaandika na kwenda kuiandika kitabu. Tarehe 7 mfinyanzi afinyange. Njoo mwambie Bwana Yesu, imetosha. Imetosha Bwana. Naomba nifinyangie uzao wangu. Naomba nifinyangie ndoa yangu. Naomba nifinyangie watoto wangu. Mungu mfinyanzi atafinyanga. Bwana anamwambia Yeremia, kama udongo ulivyo kwenye mikono ya mfinyanzi, ndivyo nyinyi mlivyo kwenye mikono yangu. Bahati mbaya familia yako umeishika mwenyewe, watoto wako umewashika wenyewe. Leo nakufundisha walete mikononi mwa Mungu. Tutaomba, tutatoa sadaka, tutaachilia sadaka kwenye madhabahu tarehe 7 mwezi wa 7 kwa ajili ya watoto. Lakini tutakwenda kuomba. Kuna familia ambazo malango yetu ni hamna kitu, hakuna cha maana kinachoingia, hakuna cha maana kinachotoka. Kwenye lango lako la familia yuko nani? Kwenye lango la uchumi wako yuko nani? Kwenye lango la familia yako nani yuko langoni anakutesa? Lango la mji. Utasoma Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Malango yako lazima yafunguliwe. Hapa kwenye lango la Yerusalemu walikaa wachawi na waganga, watu wanaoroga kila kinachoingia ndani ya mji. Ziko familia ambazo uchumi wetu umepigwa, tunamhitaji Mungu. Narudia Kiswahili, tunamhitaji Mungu. Ombea malango yako ya uchumi, yatolee sadaka malango yako.
Mwambie Bwana, hapa kwenye lango langu sitaki kutoke tena hali ya kufa kufa na hali ya mapooza. Kuomba kwako mama, kuomba kwako dada kutaleta majibu. Tembee kama mtu aliyekufa. Kwa hapo unaweza ukaona umuhimu wa hii ibada. Ezekieli 22:30 anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye simama mbele zangu na kulitengeneza boma. Pale mahali palipomomoka, mahali ambapo hapana baraka, mahali ambapo hapana fedha, Mungu atatengeneza. Kupanga ni kuchagua. Kwenye lango lako kuna nani? Kwa lango la familia, lango la familia, lango la ndoa lazima liombewe. Kwa haya nimeyasema ili kuandaa wanaosikiliza na wanaofuatilia kipindi hiki tarehe 7 hapa iwe ni kongamano kubwa lenye maana. Bwana ameniambia Hagai sura ya 2 mstari wa 1, katika mwezi wa 7 Bwana anasema atatikisa vile ambavyo havijawahi kutikisika. Kwa siku ya tarehe 7, hata kama hujawahi kupata la, Mungu atakupa la. Hagai sura ya 2 mstari wa 1 nenda mpaka wa 9. Kwa ninaweka tarehe 7 kwa sababu sio siku ya kazi, kila mmoja ajihimu. Tukae hapa tumuone Mungu anayetenda kazi. Walioko mbali wataombewa walete, walioko karibu waje. Kwa kuna familia nyingine zinagubikwa na magonjwa, kuna ndoa zenye magonjwa, kuna watoto wenye magonjwa. Tutakemea na hayo magonjwa kwenye watoto na kwa familia yaondoke. Kutoka 23 mstari 25 na 26. Bwana anasema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yatoke katikati yako. Magonjwa yote yataondolewa katikati yako. Tarehe 7 usilale nyumbani. Tarehe 7 kimbilia madhabahuni pa Bwana. Liko jibu tangu leo, liko jibu tangu leo, liko jibu tangu leo, liko jibu tangu leo, liko jibu tangu leo. Baba, mama, unakwenda kuliona by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Wamtumainio Bwana watakuja malango yao yafunguliwe, watakuja ndoa zao zifunguliwe, watakuja biashara zao zifunguliwe. Kwa maelezo haya yanatosha kuelewa. Wewe ambaye unahitaji kupata ufafanuzi zaidi, utatumia message ya WhatsApp 0754 36 78 26. Hiyo ni namba yangu mimi mwenyewe. Una swali, una hoja, andika hapo utajibiwa.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana. Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita.
Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthew Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthew Secondary School ni shule za tofauti.